Anaenda kupigana na Goliathi. Tulitafuta mahali anakufia, hakukupatikana. Leo anaenda kuisha. Sisi wacha tumuache. Wakaachana na zile habari, kwa sababu walijua pale hatoki, pale ashindi. Nakwambia walishangaa. Ikawa Goliathi akamwangalia, akacheka, akamlani, akamwambia, wewe kijana, hakukuwa na mtu yoyote mungeniletea wewe. Leo mwili wako unaenda kuliwa na ndege wa angani, mwili wako leo unaenda kuliwa. Akamlaani. Daudi akacheka alipotoa kale kakamba kombeo, akachukua jiwe akaweka. Goliath alicheka, yeye ana upanga wake. Goliath amevaa mavazi, maaskari wote wamesarenda, wamesimama kando, wanasema hapa hakuna vita. Hata wa upande huu anajua ya kwamba hamna ushindi mahali hapa. Nataka kukwambia jambo lililotokea. Goliath alisungusha, wakati huyu Daudi aliposungusha kombeo mara ya kwanza, akasungusha mara ya pili, mara ya tatu, akaliachilia jiwe likampiga Goliath kwenye kipaji cha uso. Goliath akaanguka chini. Pum! Daudi akaenda akamkalia. Alipomkalia akachukua kisu cha kwake akakata kichwa, akapepa kwa sahani. Wakaanza kushangilia, ameshinda. Siku ya leo unaenda kushinda vita. Inajua kuna wengi wamekudharau kwa sababu wewe ni mtoto, wamekudharau wewe ni kijana, lakini asubuhi ya leo nakwambia ya kwamba Bwana ndiye nguvu zako, Bwana ndiye ngao yako. Vita unaenda kushinda, usiogope wala usijidharau, kwa sababu Simba wa Yuda yeye anatosha. Haleluya! Simba wa Yuda anatosha. Simba wa Yuda yeye yuwakupenda. Simba wa Yuda anakuhitaji. Simba wa Yuda anapokuangalia anafurahia jinsi ulivyo. Daudi hakwenda na nguo za vita, alienda vile alivyo, kwa sababu alikuwa amechaguliwa na Bwana. Wewe umeteuliwa na Bwana, wacha kujihangaisha. Neno la Mungu aliko kwa suti, neno la Mungu aliko kwa viatu, neno li karibu nawe, katika kinywa chako, katika moyo wako, ulifanye ukilitenda. Kunena neno la Bwana halihitaji viatu, kunena neno la Bwana halihitaji vitu vizuri vizuri. Bwana anapokuchagua amekuchagua. Daudi alipitia shida, lakini akatoka malishoni. Haijalishi hali ngumu unayoyapitia, Bwana anasema ya kwamba yeye anaenda kubadilisha, kwa sababu anaenda kukutia nguvu. Haleluya, halo, wacha kukuwa na wasiwasi nalia kwamba mimi nitakuacha, mimi kwa maisha yangu nitaenda wapi? Mimi nimefanya nini kwa ukoo wetu? Mimi ni nini nimekosea familia yangu? Usilie hata usiwe na wasiwasi. Wewe ndio utakayebadilisha familia. Mandugu zake waliokuwa wamemkataa baada ya kutiwa mafuta, hata baba yake akajua ya kwamba kumbe huyu ni mwanawe. Haleluya! Kwa sababu haungeweza tiwa mafuta kama wewe si mtoto wa baba yako. Kutokea pale baba akajua ukweli, vile mama alivyokuwa amemwambia na yule kijakazi, akajua ya kwamba kweli huu ni ukweli. Siku ya leo watajua ukweli, wataanza kuita majina makubwa Bwana atakapokuwa amekuweka viwango vingine. Siku ya leo unaenda kumshinda Goliathi anayepigana na familia yako, anayepigana na maisha yenu. Wewe ndio unaenda kupigana na wewe unaenda kushinda, kwa sababu siku ya leo nataka kukwambia, unapopigana na mtu ukamwangusha chini ukamkalia, maana yake umemshinda. Yeye alikalia Goliathi, akatoa kisu akakata kichwa. Leo hii nakwambia, Bwana akiwa upande wako lazima uwe mshindi. Nataka kukwambia jambo lingine, vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Vita vyetu si vya mwili na damu, bali vita vyetu ni vya roho. Wengi wanang'ang'ana wakitafuta nafasi kuingia katika serikali ambapo ni serikali yetu ya Kenya. Using'ang'anie hiyo, kuna serikali ingine ambapo ni ya jeshi la mbinguni. Wewe tafuta uwe katika serikali ya mbinguni, usitafute hii serikali. Hii serikali ina vita, tafuta ile ya mbinguni. Wao ndio waumbaji, unachokiona chochote kilipitia kwa mikono yao. Wao ndio wanayepeana ulinzi. Usiogope wala usitetemeke. Unapomwambia Bwana jambo, yeye anaenda kulitenda. Haleluya! Tusimame kwa miguu yetu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Wewe, Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Chombo cha sadaka. Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
wewe, wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe
Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, kimbilio letu ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Alex, omba kwa ajili ya kufunga mkutano wa vijana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa heshima utawala, nakupa sifa, utukufu, heshima na dhama zote ni zako. Tazama, imefikia masaa, mfalme wa falme, ibada ya vijana Jehova Nisi imekamilika. Heshima, utukufu na dhama zote mikononi mwako. Tazama, ni asante ni kwa ajili ya neno lako, mfalme wa falme. Asante ni kwa ajili ya vijana waliojitokeza Jehova Nisi kwa ajili ya ibada ya siku ya mfalme wa falme. Tusaidie, tujenge na tusababishe katika imani yako, mfalme wa falme. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakupa sifa, heshima, utukufu na dhamani zako. Hata mtumishi wako Jehova Nisi uliyemtumia mikononi mwako, utukufu, heshima na dhama zote zikurudie. Na ni katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo nimeomba nikiamini, kila mmoja aseme amen.